Jambo Christel Fitri, mpendwa msikilizaji, ujambo na karibu kufuata matangazo yetu ya siku hii ya leo. Kwanza muhtasari wake. Shirika ulimwenguni ya masuala ya afya yaomba muda kavu ya miezi 6 ili kuwezekane kwa jaribio la kusimamisha upanuko wa janga la Ebola, ikiwa sasa zaidi ya watu 5,000 ndio waathirika na wengine zaidi ya 2,000 kupoteza maisha. Shughuli za shule kuu yamesimamishwa kunako university huko mjini Goma. Maamuzi haya ni ya serikali kupitia chumba cha kazi ya waziri au sikai na masuala ya elimu. Na tayari imefunguliwa majadiliano kwa ajili ya mahusiano kati ya DRC na nchi ya Tanzania pamoja na shirika la kujukumia wakimbizi ili kutayarisha kipi kurahisisha kazi ya kuwasafirisha wakimbizi toka nchi ya Tanzania kurudi Kongo. Mengi utayafuata kwa urefu kisha mkato huo. Mpendwa msikilizaji, karibu. Mpendwa msikilizaji, jambo kwako tena. Leo ni Alhamis tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka tuliomo. Tutafungua taarifa yetu na habari hii ya afya. Kama nilivyotanguliza kusema, shirika ulimwenguni inayohusika na masuala ya afya yaomba muda mkavu ya miezi 6 hivi ili kuwe na jaribio la kumaliza janga la Ebola nchini DRC. Ikiwa virusi inaendelea na kuvuma kwa kila maeneo, shirika hili la Umoja wa Kimataifa yadhani kwamba usalama mdogo yawanyimia fursa vikosi vya kugombanisha janga lile kuwashughulikia wakaaji wahitaji. Ukweli ni kwamba ni idadi ya watu 5,500 walionusurika, ikiwa watu 2,600 tayari wamefariki dunia. Yaani muda umeyoyoma kabisa kwa masuala ya kugombanisha janga lile katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko ni kila siku maelfu za majamii wako mbali na majukumu kiafya, na hii yawahatarisha kwa maambukizi. Taarifa iliyokusanyishwa na Giselle Kaj Kaung katika usomi wa Roneliti Bonera.
Kwa mjibu wa OMS, kufikia tarehe 21 ya mwezi huu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa imerekodi visa 5514 vya Ebola, mkiwemo vifo 2642 katika maeneo 57 ya afya. Mlipuko huu wa Ebola unachukuliwa kwa wa pili kwa ukubwa kuwahi kurekodiwa na miongoni mwa inayojitapanya kwa haraka zaidi. Kwa mjibu wa OMS, changamoto kuu si tena ukosefu wa ujuzi wa kisayansi au mitindo ya kupambana na ugonjwa. Shida kubwa kwa sasa yatokana na ugumu ya kufika katika maeneo usalama mdogo inaporekodiwa. Ndiyo maana OMS inaomba kusitishwa kwa mapigano kwa angalau miezi 6 ili kuruhusu timu za matibabu ya kupiganisha Ebola iweze kufanya kazi jinsi inavyohitajika. Kwa sasa hali inazidi kuwa ya wasiwasi kwa wahudumu wa afya wenye wanalipa gharama kubwa. Wahudumu 158 tayari wameambukizwa na Ebola na 45 wamefariki kwa mjibu wa shirika hilo. Afrika CDC na OMS pamoja wanatoa wito wa kuimarisha kwa viwango vikubwa wa mwitikio, kulinda timu zinazopiganisha ugonjwa huo na kuongeza ufuatiliaji na kuboresha usimamizi wa wagonjwa na watu waliokaribiana nao.
Na kwa habari kama na hii tu, kulingana na upanuko wa janga lile la Ebola, ahadi zote za msaada kifedha yabidi yawe ya kweli na yawekwe kwa mafanikio. Katika kikao ya pamoja kwa kupeana fikra kati ya marais ya Burundi, ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ya Afrika ya Kati na Uganda, lakini pia Daktari Jacques Kaseya, mkurugenzi wa Afrika CDC, wote wanaendelea kutetea hali ya kugombanisha janga la Ebola inayoongozwa na nchi la bara la Afrika, ikiwa janga lile lina mwendo mkali wa upanuko. Tokeo ni kwamba kuchelewa kwa mchango wa fedha yamaanisha kwamba kijiji mmoja kisha ingine kinakoselewa msaada kimatibabu na kukosa uchunguzi wa janga la Ebola, ikiwa juhudi zote yabidi kuwekwa ili kufifisha upanuko wa janga lile kwa hali ya dharura. Marais hawa wa nchi ya bara la Afrika wanakazia maandalizi ya kazi iliyopangwa ndani ya utaratibu wa kazi ya Lusaka chini ya uongozi na uchunguzi wa Afrika CDC inayoweka utaratibu wa kazi na mashirika zake. Inaposemeka hivi katika ukarasa huo huo tu, uanzisho wa mwaka mpya ya shule kwa mwaka 2026 na 2027 iliyopangwa kwa tarehe 1 Septemba yapo tu kwa nafasi yake na kuwekwa nanga hata huko jimboni Ituri, ingalao kudumu kwa janga la Ebola.
Hata hivyo, maamuzi haya yazusha mchanganyiko katika maoni ya wamoja na wengine tunapokaribia siku ya uanzisho wa shule. Mkurugenzi wa utaratibu ya masuala ya shule mgao wake wa kwanza jimboni Ituri, Yvon Muke Abwasele, ahakikisha habari hii siku ya tatu kwa Redio Okapi akiwa ziarani mwakazi mjini Kinshasa. Taarifa yake Blaise Ndongala Mayanda katika usomi wa Chantal Kaashi.
Kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa Ebola, hatua zote zinachukuliwa ili kuhakikisha mwaka wa 2026-2027 inaanza vizuri katika jimbo la Ituri. Mkurugenzi wa elimu jimboni Ituri ya kwanza amesema kwamba amepanga mafunzo kwa walimu na wahusika wengine wa elimu katika eneo hilo. Kwake Yvon Abwasele, lengo la mafunzo hayo ni kuwaandaa ili wafuate kwa umakini hatua za kuzuia Ebola katika shule. Pia tayari wamepokea vifaa vyote vinavyohitajika ili kuanza masomo kwa njia ya mbali kama vile serikali iliagiza. Wakati ule jimboni Ituri, wazazi wanakutana na shida ya kupata pesa pamoja na hofu ya maambukizi. Wanaomba kuwa hatua kali zaidi za kuzuia Ebola ili kuhakikisha usalama wa watoto wao shuleni.
Wakati huo jimboni Kivu ya Kaskazini, wafungwa wawili walipoteza maisha yao Jumatatu kunako jela kuu la Walikale. Kuaminiana na duru ya mahali, ukosefu wa chakula na majukumu halisi kimatibabu ndiyo vyanzo halisi ya shida lile. Ndiyo maana waalika viongozi kujitahidi kuweka juhudi kwa haraka ili kuwaokoa maisha ya wafungwa kunako gereza lile, ikiwa waishi katika hali isiyo ya kibinadamu. Kwa habari zingine, changamoto la usafi mjini Mbuji-Mayi yaona upya kabisa huko jimboni Kasai ya Mashariki. Kuna shirika moja maarufu Mazingira Safi iliyoanzisha kazi za kuokota ghasia yote ya takataka za manyumbani. Kazi hii yasifiwa na wakaaji, ikiwa yaanza kubadilisha taswira ya muji kwa yanayohusu usafi wa muji. Esther Ndalafina amekukusanyia taarifa katika usomi wa Florence Kizalunga.
Katika mitaa ya maeneo ya Poste na Chacha cha rundo la taka ambalo hapo awali lilikuwa likitapakaa karibu na nyumba limekaribia kutoweka kabisa. Badala yake, mapipa mapya ya taka yaliyosambazwa na shirika lisilo la kiserikali la Environnement Propre sasa yanaonekana wazi katika maeneo haya ya makazi. Christer Kamwenya anafurahishwa na mpango huu. Kila wiki timu kutoka Environnement Propre huja kukusanya taka na kuzipeleka kwenye mabonde yaliyo mbali na katikati ya jiji katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya utupaji taka. Kwa wanawake wanaoendesha kaya katika eneo hilo, huduma hii ni ahueni mkubwa. Kulingana na Liliani Chikaji, hakuna tena haja ya kusafiri umbali mrefu ili kutupa uchafu au kuzirundika katika maeneo yasiyo rasmi ya kutupia taka. Kwa sasa matokeo yanaonekana wazi: mitaa safi zaidi, harufu mbaya yanapunguka na mazingira bora ya kuishi. Hata hivyo, changamoto bado ni kubwa. Jiji la Mbuji-Mayi huzalisha tani nyingi za taka kila siku na ni sehemu ndogo tu ya taka hizo ndiyo inayoshughulikiwa kwa sasa kupitia mipango ya ndani.
Nilitanguliza pia kusema serikali ya Kongo imesimamisha kazi kwa muda kunako vyuo vikuu vya mji wa Goma. Maamuzi kama na hiyo yahusu mwaka wa shule 2026 na 2027. Mayunivasiti zinazohusika na maamuzi haya ni zile za Goma na za Bukavu. Waziri wa masuala ya elimu wa ngazi za juu ya university na utafiti atoa maelezo kuhusu usalama mdogo kunako miji hizi zinazopatikana chini ya udhibiti ya waasi wa M23. Kwa habari ya siasa, rais wa jamhuri ya Angola João Lourenço aliwasili hii siku ya tatu mjini Kinshasa ziarani mwa kazi, akialikwa na mwenziwe rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Ndivyo yasema duru ya chumba cha kazi ya urais. Wakati ya ziara hii ya kazi, mapatano mengi ya kazi za pamoja zitasainiwa kati ya nchi hizi mbili, hususan katika shughuli za usafirishaji ya biashara na uchumi mpakani, lakini pia masuala ya umeme, yatudokeza hii duru tu. Katika ukarasa kama na huo tu utaharifiwa pia kwamba Kulifunguliwa rasmi hii Jumanne pa Lubumbashi kunako hoteli la Pullman kipindi cha nane ya kamisheni ya pamoja kati ya DRC, Tanzania na shirika la Umoja wa Kimataifa inayohusika na majukumu ya wakimbizi HCR kuhusu maswala ya kuwapeleka kwa hiari wakimbizi wa Kongomani wanaoishi nchini Tanzania. Kikao hiki kinalenga kuchunguza kipi shughuli hii kitaendeshwa kwa nufaa ya wakimbizi wa Kongomani wanao nia ya kurudi nchini DRC. Shirika la HCR yatoa idadi ya takribani wakimbizi wa Kongomani 85,000 wanaoishi kunako kempi ya Nyarugusu katika maeneo ya Kigoma huko Tanzania. Taarifa ya Pole Munanga katika usomi wa Florence Kizalunga.
Lengo la mkutano huu ni kukubaliana kuhusu mwongozo unaozingatia ulinzi kwa ajili ya kurejea kwa hiari hapo baadaye kwa wakimbizi wa Kongo kutoka Tanzania hadi DRC. Kwa mjibu wa HCR, mwongozo huo unapaswa kuhusisha ubadilishanaji wa taarifa za kuaminika, kubainisha maeneo yanayofaa kwa ajili ya kurejea, pamoja na mipango ya usafiri, mapokezi, ufuatiliaji na ujumuishaji upya katika jamii. Ikumbukwe kuwa wakimbizi wa Kongo wanaoishi Tanzania walikimbia migogoro ya silaha mashariki mwa DRC. Naibu mwakilishi wa HCR nchini DRC anaangazia juhudi chanya za serikali ambazo zinaweza kusaidia kuandaa mazingira ya kupatikana kwa suhulu za kudumu kwa wakimbizi hao. Washiriki pia watapitia maazimio yaliyopitishwa wakati wa mkutano wa saba wa pande tatu uliofanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania, mwezi Desemba mwaka 2025.
Naam, sasa tutafuata kipindi chetu cha pili cha matangazo yetu naye Isaac Remoyope. Karibu Isaac.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Mwalika wetu ni Daktari Numbi Chikala Patrick. Mbali na kuwa mtaalamu wa malisho, yeye pia ni msimamizi wa masuala ya milipuko ya magonjwa na malisho katika mpango ya kitaifa inayohusika na hilo swala Pronanut kwa kifupi. Katika mahojiano yake na Florence Kizalunga, anaeleza jinsi ya kujikinga na malisho mabaya kwa kutumia na kula mazao yetu ya asili. Mahojiano haya yalifanyika baada ya kikao cha mafunzo kwa wataalamu wa malisho wa Maniema kilichoandaliwa na mradi wa kusaidia maendeleo ya vijijini na Imara Padrir Maniema kwa kifupi. Tumsikilize.
Daktari Numbi Chikala Patrick, jambo.
Jambo sana mama.
Daktari, eske tunaweza kuelewa namna gani tunaweza kujikinga, hiyo wanasema katika lugha la Kimombo kuprevenir malnutrition katika jamii yetu?
Juu ya kuprevenir malnutrition mu jamaa yenu, soit mu communauté yenu, il faut d'abord kuchanger mifano yenu mu communauté et puis kuya kutumikia bile muna byo mu communauté, kufanisia bile muna produire mu communauté. Et puis il faut kuya na busafi, et surtout kufanya na majardin mampango, et puis kuconseiller bazazi ba mingi ya kuyua kudiversifier ba chakula par rapport ile ya byo na mu communauté, parce que mundani ya mu communauté mule byo kuna biote, mais pour une façon quand bien on a utilisé, il faut qu'on éduquer, surtout l'éducation, aussi la sensibilisation, aussi pour changer comportement, kujua kuutiliser chakula ile beko nayo, beko na biote, mais ni kujua kubiweka selon 4 étoiles.
Sasa wakati unasema waweze kubadilisha namna yabo, watumikishe vile vitu viko na nani, unaweza sema kwa hali ya uwazi tuweze kujua namna gani wanapasha kuitilize na ni vitu gani ile wanapasha kuitilize?
Mpaka vile mintu banapembaka mu mashamba, shiba mingi banaendaka ku mashamba, banalimaka nsombe, banalimaka minji, banavukaka, beko na mafui. Kama tumayua tu kuutiliser leo ile mafui beko nao wanakula leo fui musubuhi ma 10h anakuya kunkalanga, ma ata ma 12h 13h anakuya ugali na nsombe, et puis anachanganisha na samaki. Tunaona vile ata prévenir malnutrition. Et puis il faut d'abord busafi avant d'abord akula chakula biote. D'abord il faut d'abord kuya kunawa mikono na savon avant kupréparer kintu, kunawa mikono. Après kunawa mikono, na préparer chakula. Ile chakula tu ni ile chakula beko nayo tu, ni façon tu ya kujua sema ni kukwe busubuhi tunda midi mne zikula Ugali na sombe na nyama, magharibi mnezi kula nkalanga na enesha byote.
Yani ni kusema kwamba uchafu nayo inakuwa parmi mafacteur yenye naleta magonjwa ya utapiamlo ndani ya nchi.
Oui, uchafu mingi mingi mu pratique familiale essentielle, c'est-à-dire kinaletaka magonjwa, kama uchafu itakuletea maradhi ya bilulu muntumbo, hata maradhi ya bilulu muntumbo utaanza kukonda bia vile itakuletea mambo ya santé, surtout ya nutrition.
Sasa wakati mnaweza semea juu ya siku 100 ya mtoto, ma intervention gani prioritaire yenye inaweza kufanyika wakati ya ile siku mtoto aeneze hiyo siku?
100, c'est-à-dire 1000 premiers jours, ok. C'est-à-dire naanza mbele pale mimba inaingia, pale mimba inaingia déjà inaanza banaanza déjà kufuatilia mtoto na mama, c'est-à-dire banamulisha mama bien, kumulisha mama bien ule una mimba pale atazala, baendelesha kumulisha mama bien, kurespecter 4 étoiles na mama na ye kwa sababu kuzala anamweka mtoto kukijiba akunye majiba ile wanasema c'est colostrum, ile majiba iko sawa ni vaccin ya mtoto, inasaidia mtoto kulutter contre ba maladie ya mingi. Après anamunyonyesha majiba pendant 6 mois, ashimpatie kintu ke majiba sans kumpatia mai, sans kumpatia kintu, puis après 6 mois ana continuer na majiba, puis anamuongeza na chakula. Na mama na yeye wanamfuatilia mkula kwake kule ya pendant tout ce temps, banamfuatilia mama chakula na kula, donc il faut kula au moins 3 plats plus 2 collations, ce qui fait 5.
Sasa wakati uko nasema 4 étoiles, kukula plat 4 étoiles, yamaanisha nini?
4 étoiles ni ma protéine, hein, yote mtu anapashi kuya na kubénéficier par jour, c'est-à-dire qu'il anapashi bénéficier céréales minji, bukari wa minji wa moko kule ku céréales, et puis protéine végétale anaweza kubeba par exemple malaki, nkalanga na ile shiku, et puis protéine animale anaweza kubeba kwa samaki, mayai ou bien nyama, et puis anaongeza fruits et légumes, ndio nafaa 4 étoiles.
Sasa maana ya nake muhimu yake ni gani kukunako communauté?
Naki iko pale njuu ya kusaidia population d'abord ya kuchanger comportement yabo, et puis iko pale njuu ya kurenforcer population bautiliser connaissance yabo locale, bafanizie mambo yote beko nayo munji baibebe mbele kwe yabo ile mafundisho ya NAC, et puis banze kuutiliser tunabafundisha, c'est-à-dire que banze kufanya ma jardin, banze kufanya donc iko multisectoriel, ma jardin ku renforcer ma structure sanitaire, kwenda ku renforcer ma hygiène, et puis na kurima kufanya ma étang et tout, njuu ke mugini yabo bashikwe na njala na bantu batakuwa kumukongo yabo bafatirishe bile beko nafanya njuu ya kuéviter njala mu communauté.
Daktari Numbi Chikala Patrick, aksanti.
Asante sana mama.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Mjini Bunia, watu wengi waliokimbia vijiji vyao wanajaribu kujenga upya maisha yao ya kila siku kupitia shughuli ndogo ndogo ya kujipatia kipato. Kutokana na kupungua kwa misaada ya kibinadamu katika miaka ya hivi karibuni, shughuli hizi ndogo zinawasaidia kwa kutimiza mahitaji ya familia zao, bali wanatamani kurudi katika vijiji vyao mara tu hali ya usalama itakapowaruhusu. Ripoti ya Alida Kachweka.
Katika kambi za watu waliokimbia makao yao kwa kando ya mji wa Bunia, familia nyingi zimegeuza ujuzi wao kuwa njia ya kupatia riziki. Wengine wanafanya biashara ndogo ndogo, upishi, ushonaji au shughuli zinazohusiana na kazi zao za zamani. Kila mmoja anajitahidi kupata kipato kidogo ili kutimiza mahitaji ya familia yake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Ruth Machozi, mganga wa zamani katika hospitali ya Drodro. Baada ya kukimbia vita, alifungula duka dogo la dawa katika kambi ya wakimbizi ya Kigonze.
Nikatumika ku hopitali, nafaa kazi ya farmasi ikoenda déjà 3 ans. Wanisaidia kwa kusaidia batoto wangu, tapasha watuma vile kumasomo na kazi hii ya farmasi.
Kama yeye, watu wengi waliokimbia vijiji vyao hawataki kutegemea msaada ya kibinadamu pekee. Wanafanya shughuli mbalimbali za kujipatia kipato zikiwemo kuuza makaa, mianzi na unga wa muogo. Hata hivyo, kwa mujibu wao, shughuli hizi ni njia ya kuendelea kuishi tu. Ya lazima kwao ni kurejea katika vijiji vyao ambako wanatumaini kuanza tena shughuli zao za kawaida mara tu amani itakaporejea.
Alomba nyisaidia sie sana pate amani ndani ya mwingine yetu. Sie twakalake tubalima shamba shamba pana tunateseka sana, bakuba mungini basaidie Sie tupate kurudia ndani ya mwingine yetu.
Kutokana na changamoto za kiusalama ambazo bado zinazuia watu waliokimbia makao yao kurejea vijijini kwao, gavana wa Ituri amehakikisha kuwa serikali inaendelea na juhudi za kurejesha amani katika jimbo mzima.
Les violences armées persistent.
Mapigano ya magundi yenye silaha yanaendelea katika maeneo ya mitaa ya Djugu, Irumu na Mambasa, hali inayosababisha wananchi wengi kuyakimbia vijiji vyao. Serikali ya jimbo zinaendelea na juhudi za kurejesha kwa kudumu amani na usalama katika jimbo lote la Ituri ili kuwawezesha wananchi kurejea katika makao yao na kuishi maisha yenye heshima.
Conditions de vie dignes.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 270,000 waliokimbia vita wanaishi kwa sasa katika kambi karibu 60 jimboni Ituri. Nikiripoti toka Bunia, Halida Kachweka, Radio Okapi.
Mwisho wa taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa asubuhi ya hii Alhamis. Asante kututegea sikio.